Ndio maana ukiangalia humu ndani hatuna Yanga, hatuna Simba, wote tumekaa kama Watanzania na kuhakikisha kwamba Taifa Stars inashinda na timu zingine zote zinazoingia kwenye mashindano ya kupeperusha bendera ya nchi yetu. Kwa hiyo ni rai na maombi yangu, wapenda michezo wote tujumuike wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaungana na kufanikisha kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Na katika haya, ndani ya siku mbili tatu tutaanza kuwashirikisha wadau mbalimbali ili tupate maoni yao, namna gani wanafikiri timu yao inaweza kupata ushindi. Na tutakapofika kwenye wakati huo, tukikuita, eza uwe ni kiongozi wa dini, eza uwe ni wasanii, eza wawe ni watu maarufu, eza ni waandishi wa habari, wamiliki wa vyombo vya habari, kwa kweli tunahitaji sana michango yenu. Sisi tumepewa tu jukumu la kusimama kama wasemaji wenu, lakini kazi kubwa inafanyika chini ya usimamizi wenu, na nyinyi ndio wenye timu na mtatuongoza mnataka namna gani timu ya Taifa Stars ipate ushindi, ili ushindi ule usio ushindi wa kamati, uwe ni ushindi wa Watanzania wote. Asanteni kwa kunisikiliza, natumaini mtatupa ushirikiano mzuri na hatimaye tutafikia malengo ya kuipa heshima taifa letu na wanamchezo pia katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna swali?
Kuna swali?
Na?
Nani kanyosha?
Hapana, mimi sikuwa na swali, nilikuwa naomba. Naitwa Veronica natokea Azam. Nilikuwa tunaomba tuweke
Nimesema nirudie hapa hapa, si umewahi hapa? Hapa si utakuwa umewahi?
Ushaweka vipaza sauti.
Sasa anayetetemeka ni nani? Ndio Azam? Ndio wewe? Namwangalia mwenye kamera wako ili.
Kamera yangu hii hapa. Hii hapa.
Ah, okay.
Yuko tayari? Yuko tayari?
Yuko tayari?
Uko sawa? Uko sawa?
Leo imezinduliwa kamati iliyoundwa na kiongozi wetu wa michezo Tanzania TFF. Mbele yangu niko na wajumbe wa kamati, lakini kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kukutana, tumekutana na viongozi wetu wa TFF nikiwa na makamu mwenyekiti pamoja na katibu mkuu wa TFF. Jukumu lake ni kutafuta pesa tu. Nimeainisha majukumu matatu. La kwanza nimesema ni kuirudisha timu kwa wenye timu. Maanake hapa tunaongelea habari ya hamasa. Hapa tunaongelea habari ya kuungana kuwa kitu kimoja. Hili ni moja ya jukumu kubwa sana. Na ndio maana kwenye vipengele vyetu tumeliweka kuwa ni jukumu la kwanza. Na wewe unaweza ukawa unakumbuka ya kwamba mechi yetu iliyopita ile hatukufanya vizuri na baadhi ya watu kidogo wameanza kukata tamaa, lakini inaonyesha kwamba wale ambao hawakati tamaa ndio wale wanaopata matokeo mazuri. Kwa shauku yetu ni kuambia Watanzania bado tunaweza hata katika mazingira ambayo tulionayo kwa sasa. Nikasema jukumu letu la pili ni maandalizi ya timu. Timu unapoiandaa vizuri ndio unapata matokeo unayoyasema. Kama hujaiandaa timu huwezi kupata matokeo. Mojawapo ni pamoja kwenda kambi, kuhakikisha kwamba timu imefanya mazoezi ya kutosha, wanakula chakula vizuri, wachezaji wenyewe wana morali, wako tayari kupambana kwa ajili ya nchi yao. Nikasema ni jukumu letu la pili. La mwisho, kuwawezesha sasa hamasa iweze kwenda, morali iweze kupatikana, chakula kipatikane, lazima pia tuna pesa. Kwa hiyo hapa tuna majukumu yetu matatu makubwa ambayo tumeainisha au tumeweka kwenye mafungu matatu. Kia chamboku ndani sasa kwenye hamasa kuna mambo mengi. Na ndio maana nikasema tunaomba wadau wote wa michezo tuweze kuungana, tuue habari ya Yanga wala habari ya Simba, kuhakikisha wote tumekuwa nchi moja, tunaweza kupigania taifa letu na kuhakikisha timu yetu inapata ushindi. Lakini swali lako umeuliza habari ya Bakaa. Sasa Bakaa wanaounda kamati ni TFF. Ndio wanaounda nini? Kamati. Kwa hiyo wao wameunda kamati, wametupa kazi ya kufanya. Sasa sio jukumu letu kuanza kuuliza kamati iliyopita iliacha shilingi ngapi, iliisha lini. Tutakuwa sasa hatufanyi kazi, tutafanya kazi ya kwanza kuchunguza kazi ambayo sio ya kwetu. Sisi tumepewa jukumu la kufanya, la kuhakikisha tunawaunganisha Watanzania kupata ushindi kupitia timu yetu hii ya Taifa Stars ambayo inategemea kucheza tarehe 24 Machi. Kwa na nyinyi tungewaomba tuwekeze, na ndio maana tunasema tutakutana makundi yote kutafuta namna gani mnafikiri ni bora kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya nini? Inashinda. Na sisi ni wajumbe wenu tu. Maana tumekabidhiwa jukumu hili na TFF kama kuwawakilisha. Lakini tunategemea sana mawazo yenu, mikakati yenu, Wadau wa michezo, namna gani twende na tuhakikisha kwamba timu yetu imeshinda. Kwa hiyo hii kazi sio ya mtu mmoja, ni kazi ya Watanzania wote, na tuungane kama taifa kuhakikisha timu yetu inapata ushindi. Nafikiri nimeeleweka. Na tutakapokuja kutoa rai yetu, tutawaita makundi yote, na nyinyi waandishi mtakuwepo na mtakuwa mnasikia michango ya watu, ili mwishowe hatutaki mtu kusema dakika za mwisho tulisema hili au nilikuwa na wazo hili. Mawazo yote tunayahitaji. Kila aina ya wazo unalofikiri wewe Mtanzania unalo, tunaweza kulitumia tukapata ushindi. Milango iko wazi na wataalamu hao ambao wako kwenye kamati hii wana uzoefu wa kutosha. Tutaunganisha mawazo, tutatengeneza mkakati na hatimaye na uhakika tutapata matokeo mazuri. Asanteni jamani. Asante. Ngoja niwahi kule, mzee ameshaingia.